Karibu mtazamaji wa Tuty TV na kukuletea story hii ambayo kwa siku hii ya leo basi imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii. Na story hii basi inamhusu Mama Dangote, Mama Dangote, mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Katika kipindi cha Mashamshamu ya Pwani, kipindi ambacho kinaongozwa na Dida Shaibu na bila kumsahau Juma Lokole. Sasa imeonekana kama toka jana, toka juzi story mbalimbali zilikuwa zikiongelewa na katika kipindi cha Mashamshamu sasa leo hii lilikuwa likiongelewa swala zima la Mzee Nasibu Abdul, na mahojiano haya yalikuwa ni makubwa sana, lakini alipigiwa simu Mama Dangote na ili aweze kutoa ufafanuzi kwamba je, ni kweli swala linaloongelewa kwamba Mzee Nasibu Abdul sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Na hizi fununu zimekuwa zikitembea kwa muda mrefu sana, na hata Mzee Nasibu amekuwa akilalamika katika mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond Platnumz hamsaidii. Sasa leo hii inasemekana kwamba utata huo ndio utakuwa umefikia mwisho, kwa sababu Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, ambaye kama unavyojua kwamba mama ndio anayebeba mimba miezi 9, akitamka jambo linakuwa ni jambo kweli kweli. Mama Dangote amesema rasmi leo hii kwamba Mzee Nasibu Abdul sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu Mzee Nasibu alimkuta Mama Dangote akiwa na ujauzito, na yule mzee alikaa pembeni, hakuweza kulea mimba ya Diamond Platnumz ambaye na kipindi hicho Diamond alikuwa ni mtoto mchanga akiwa tumboni. Kwa sasa ndio tunamuita Diamond Platnumz. Kwa maana hiyo kwamba ujauzito ule Mzee Abdul hakuweza kulea kabisa, na hivyo basi ikaonekana kwamba yeye ni baba mlezi. Sasa hayo Watanzania na baadhi ya ambao sio Watanzania walikuwa hawayajui, lakini Mama Dangote ametamka kwa kinywa chake yeye mwenyewe kupitia mahojiano ndani ya kipindi cha Mashamshamu kinachoongozwa na Dida kwamba Mzee Nasibu Abdul sio baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Baba yake mzazi na Diamond Platnumz amekwisha fariki siku nyingi. Kwa maana hiyo Diamond amebakiza mzazi mmoja tu ambaye ni Mama Dangote. Maswali mengi watu wanajiuliza, lakini majibu yatapatikana. Endelea kufuatilia Tuty TV kwa story mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo kwa sasa, au sio?
Nyange.
Salum Nyange. Labda mama wewe unalithibitishaje hili?
Ukimwangalia Ricardo na Nasibu unamuonaje?
Wamefanana na Diamond.
Wamefanana.
Basi ndio, hamna nani jibu.
Kwa hiyo babake Ricardo ndio babake Diamond Platnumz.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Na sio Mzee Abdul.
Baba yake anaitwa Salum Idi.
Salum Idi.
Hakuja kujua.
Ambaye ndio babake Diamond Platnumz na Ricardo Momo.
Yes.
Hapo hapo Dida, hapo hapo kujazia nyama.
Tusikuchoshe mama.
Mama shikamoo.
Marhaba Juma Lokole.
Na swali moja tu hapa, tutoe utata leo. Nataka nijue udugu wa Diamond na Queen Darleen.
Diamond na Queen Darleen. Mzee Abdul ni baba mlezi.
Baba mlezi, sio baba mzazi wa Diamond Platnumz.
Na ujauzito wa Nasibu. Naye mwenyewe alijua, aliukataa, akanambia mimba sio yangu. Naye mwenyewe anajua, na nishamwambia siku zote, ndio ninachomsema kila siku. Ungekubali mimba toka ndogo, usingekosa mtoto, na ndio kosa lake, na hajamsaidia Nasibu chochote.
Okay.
Tokea nursery mpaka primary mpaka sekondari.
Kwa hiyo alikukuta na ujauzito wa Diamond tayari uko nao.
Yes.
Ambayo ina maana Mzee Abdul ni baba mlezi.
Baba mlezi, sio baba mzazi.
Baba mlezi.
Sio baba mzazi.
Sio baba mzazi.
Asante mama kwa kutufungua macho siku ya leo, tusikuchoshe.
Asante sana.
Kwa hiyo jamani, Watanzania tumeligundua moja kwamba Mzee Abdul ambaye mnamuona kwenye mitandao ni baba
Dida. Yule ni babake Queen Darleen.
Baba mlezi
mlezi wa Diamond Platnumz. Alimkuta mama yake Diamond tayari ana mimba ya baba yake na Ricardo
ya na Ricardo
Na Ricardo Momo.
Momo.
Momo
Kwa hiyo Queen Darleen ni mtoto ambaye amelelewa na Mama Dangote.
na Mama Dangote. Kwa hiyo kwa kimsingi Diamond anaitwa Nasibu Salum Idi Nyange.
Ehe. Yes, ndio babake Ricardo Momo na
Ndio baba yake Ricardo Momo, ambaye ndio baba yao mzazi.